Aliyekuwa Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa umewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, ikiwa ni hatua ya kwanza na kuanza safari ya kuelekea Monduli ambapo atazikwa Februari 17 mwaka huu. Na sasa tunaungana na mwandishi wetu EnosMasanja kwa ajili ya kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Enos, hali ilikuwaje wakati mwili huo unapokelewa hapo KIA?
Naam, mwili umepokelewa hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA majira ya saa 5:24 hivi, na umetokea moja kwa moja kwenye ndege hiyo maalum ambayo imetokea jijini Dar es Salaam, ndege ya serikali, na ukachukuliwa moja kwa moja sasa na maafande wa jeshi la wananchi JWTZ moja kwa moja kuelekea kwenye gari maalum ambalo limeondolewa hapa sasa takriban dakika 10 baadaye na kuanza kuelekea mkoani Arusha na hususan katika wilaya ya Monduli kwa maziko. Mamia ya waombolezaji walikuwa hapa katika uwanja wa ndege wakiongozwa na maafisa waandamizi wa serikali na wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ambaye alifika hapa pamoja na wakuu wa mikoa ya Kilimanjaro, Tanga pamoja na Manyara ambao pia walikuwa hapa kwenye uwanja wa ndege kwa ajili ya kupokea mwili. Na baada ya hapo mwili umeelekea moja kwa moja na msafara wa magari kuelekea moja kwa moja katika eneo la Monduli ukipita katikati ya jiji la Arusha hadi wilayani Monduli. Nilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya waombolezaji.
Na kishauri Chama cha Mapinduzi tuendeleze uzalendo wake, pia kama tunaweza kuweka nembo ambayo itakayokuwa kumbukumbu ya kutosha na kihistoria kama ya Sokoine, Edward Moringe Sokoine. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa Arusha, na ndio maana tumekuja kwa moyo mmoja na moyo mkunjufu kwa niaba ya chama na kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya taasisi zote za kiserikali.
Asante sana. Edward Lowassa katika uongozi wake akiwa waziri mkuu alihamasisha na alikuwa ni mchango mkubwa kujenga shule nyingi za sekondari za primary Arusha mjini na vijijini. Hilo ndilo nalikumbuka, na alikuwa ni mtu ambaye anapenda ukweli na uwazi, lakini pia Edward Lowassa alikuwa ni mchapakazi.
Naam, ni miongoni tu mwa waombolezaji ambao nimepata fursa kuzungumza nao hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, na wengi wao wakieleza mambo makubwa ambayo Edward Lowassa aliyafanya wakati wa uhai wake akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hususan katika masuala ya ujenzi wa shule za sekondari za kata hasa katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha ambayo ndiyo harakati hizo zilianzia huku. Kwingineko katika maeneo ambayo mwili huo umepita, mamia ya wananchi wakazi wa maeneo ya KIA pamoja na njia ya kuelekea Arusha walijipanga barabarani kwa ajili tu ya kuaga mwili huo ukiwa unapita katika msafara kuelekea huko Monduli. Ni hayo tu kwa sasa, kwako Halima.
Asante sana Enos kwa taarifa hiyo. Na tukisalia hapo hapo kwenye taarifa ya msiba, hivi sasa tunaelekea Ngarash wilayani Monduli katika kijiji ambacho alizaliwa Lowassa kwa ajili ya kufahamu zaidi kuhusiana na msiba huo, na tunaungana na mwenzetu Barwan Muhuza. Barwan, wakati mwili ukisubiriwa kufika kijijini hapo, hali ikoje na maandalizi yanaendeleaje kwa ujumla?
Asante Halima. Kwa hakika hapa nyumbani kwa marehemu Lowassa Sinoni Ngarash wilayani Monduli, hali ni ya kuzizima kabisa, kwa maana kwamba wananchi ni wengi wamefika hapa nyumbani kwake. Matayarisho ama maandalizi ya shughuli za maziko za waziri mkuu huyu wa zamani zinaendelea zikiongozwa na sehemu ya wanafamilia, lakini kwa kiasi kikubwa ni serikali kwa maana ya askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ ndio wameshika hatamu mahala hapa kuhakikisha kila kitu kinaendelea sawasawa. Jambo kubwa linalosubiriwa hapa Halima ni kwamba mwili uko njiani unakuja hapa Monduli, na wananchi huko barabarani wamejipanga kuanzia uwanja wa ndege wa KIA, lakini taarifa tulizonazo ni kwamba unaweza ukafika hapa pengine kwenye mida ya saa 8 hivi ama pengine na zaidi kidogo, kwa sababu mwili unakuja taratibu. Lakini mahala hapa nyumbani kwake hapa eneo hili la Sinoni Ngarash, nyumbani kwake kabisa, wananchi na wageni mbalimbali wameanza kuwasili, na Muda huu wamekuja vijana wa mashuleni, vyuo mbalimbali hapa nchini, wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wengine wa serikali, baadhi wameanza kutangulia mahala hapa, na eneo lenyewe limeandaliwa vizuri sana. Kuna viti ama maeneo ya kukaa wageni wengi sana wameandaliwa eneo hili, na nimearifiwa na mwenyeji katika shughuli hii ambaye ni msemaji wa marehemu Mzee Lowassa Bwana Abubakar Liongo kwamba eneo hili limeandaliwa maalum kwa wageni wanaokadiriwa kufikia 1000 na kwa hakika kwa eneo lilivyo wanaenea kabisa. Kuna maeneo mengi yametengwa kwa ajili ya shughuli hii muhimu kabisa ya kumwaga mpendwa huyu wa Tanzania ambaye amefariki Jumamosi iliyopita. Na shughuli ya kipekee ambayo inafanyika kwa sasa nje ya hapa ambapo unaona nikigeuka tu hapa, kuna eneo maalum ambako watu mbalimbali bila kujali ni nani, ukifika unaandikisha hapa jina lako na kutoa salamu zako za rambirambi kwenye kitabu maalum cha kuweka kumbukumbu ya kwamba nawe ulihudhuria mahala hapa kwa shughuli hii ya kumwaga rasmi na kumzika kwenye nyumba yake ya milele Bwana Edward Lowassa. Sasa kaburi nalo limekwisha chimbwa muda kama wa saa nzima hivi. Nilikuwa huko nyuma naangalia, ni kando tu ya ukuta unaotenganisha nyumba yake na barabara ya nyuma ya nyumba, na wanafanya shughuli hiyo askari wa jeshi la wananchi. Inajengwa vizuri kabisa nyumba yake hiyo ya milele. Kando hapo kuna kaburi nyingine mbili na kuna eneo maalum ama majukwaa ambako watakaa wageni maalum akiwamo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye anategemewa kuwa mahala hapa hapa kesho, na pia shughuli kubwa inayotegemewa zaidi ni ile ya misa itakayofanyika kesho, lakini kwanza itakuwa ni swala la kupokea mwili utakapowasili hivi leo majira hayo ya mchana, utahifadhiwa ndani kwake na njia ndio hii eneo hili, na utawekwa hapo, na baadaye hakuna shughuli nyingine yoyote itakayofanyika hapa hivi leo. Lakini kesho kuanzia asubuhi majira ya saa 3 itakuwa ni shughuli ya wananchi wote wa Arusha wakiwemo hapa Monduli watakaopata fursa ya kuaga mwili wake eneo la pembeni tu ya hapa nilipokaa, na itakuwa ni shughuli ya kutwa nzima. Itakapomalizika mwili utarudishwa ndani, na sasa itabaki shughuli ya kipekee kabisa ya kesho kutwa, itakuwa ni misa tu na kuuzika mwili wake katika kaburi ambayo inaendelea kufanyika shughuli ya kutayarisha eneo hilo. Kwa hiyo shughuli zitakuwa tatu, ni leo kupokea mwili, kesho kuaga, na kesho kutwa hakutokuwa na shughuli ya kuaga. Kesho kutwa ni shughuli ya kuuzika tu katika kaburi lake ama nyumba yake ya milele. Halima,
Sasa Barwan, huko Monduli ambapo hasa ndo chimbuko la hayati Edward Lowassa, wananchi wa huko wanamzungumziaje Lowassa?
ni majonzi sana, ni majonzi sana wakisema kwamba mkombozi wao, mtetezi wao, baba kiongozi wao ameondoka. Na yeye ukumbuke alikuwa ni kiongozi pia wa kimila wa kabila lao wa Masai akiitwa ni Laigwanan, na wako Malaigwanan wengine, na kulikuwa na taarifa hapa kwamba wameomba angalau mwili wake ukifikishwa wamfanyie nao angalau shughuli maalum ya kimila, lakini kumekuwa na kama upinzani kidogo hivi, ama niseme bado kuna majadiliano yanaendelea ambayo hayajakamilika na hatujapata taarifa rasmi kama itawezekana ama haitowezekana, lakini kumekuwa na hiyo hali ambayo inategemewa mahala hapa Halima. Kwa hiyo hilo ni la kusubiri na kuona kama litafanikiwa, lakini kwa kiasi kikubwa taarifa zilizopo ni kwamba mwili ukifika utafikishiwa ndani na kupumzishwa, alafu ikisubiriwa tu hapo kesho shughuli zote zitapangiwa muda wake. Kwa hivyo wananchi wa hapa wakiwamo Masai ambao ndio wa kabila lake wana masikitiko makubwa, majonzi kwao ni mazito, unayaona machoni tu. Mji mdogo huu ama wilaya hii ya Monduli na hasa kijiji hiki cha Ngarash hapa eneo la Sinoni ambako ndio nyumbani kwake, kumekuwa kimya sana. Sauti unazozisikia ni zile tu za muziki wa maombolezo kwa kiasi, lakini wengi wamekuwa hawana la kuzungumza zaidi ya kusema kwamba Laigwanan mzee wetu ameondoka, alikuwa kipenzi chao. Wengine wanasema mara kwa mara ukipata fursa ya kuzungumza naye, jambo kubwa lile swala la maendeleo tu, atakuuliza tu, vipi sasa, umeshajenga, unaendeleaje, mtoto amesoma, amekwama wapi na mambo yanakwendaje? Lakini hakuwa mtu wa kuzungumza mambo mengine mengine zaidi. Yeye ni mtu wa kutaka kujua swala la kusukuma maendeleo mbele ya mtu mmoja mmoja na hatimaye taifa. Kama unavyofahamu Halima, alidumu mamlakani kwa miaka miwili tu akiwa waziri mkuu, lakini amebaki na masimulizi ambayo pengine unaweza ukahisi Mtu huyu ama binadamu huyu alikaa mamlakani kwa nafasi ya waziri mkuu kwa miaka mingi, lakini ni miaka miwili tu.